Mkuu wa mkoa huo Daudi Ntibenda ameagiza uongozi wa kiwanda cha matairi cha General kuanza ukaguzi wa mitambo ya uzalishaji kiwandani hapo ili kubaini kasoro zilizopo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kukifufua kiwanda hicho. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Idi Uwesu.
Ni miaka 8 hivi sasa imepita toka kiwanda hiki cha matairi kusimamisha uzalishaji mnamo mwaka 2007 kutokana na kukosa soko na hivyo kushindwa kujiendesha. Kwa mujibu wa taarifa ya msimamizi wa kiwanda hiki kwa sasa, Leonard Mgoye, amesema kwa sehemu kubwa mitambo ipo katika hali nzuri na kwamba shirika la maendeleo nchini NDC lipo katika mchakato wa kukifufua kiwanda hiki.
Kiukweli wamekishafika na wamekishapita kwenye hizo hatua zote kujiridhisha kwamba utaratibu wa umeme wa kiwanda kizima uko sawa. Kwa hiyo ni hiyo nafikiri walipungukiwa pesa, lakini hiyo ndio walikuwa kwenye huo utaratibu wao. Kwangu mimi naamini kabisa kabisa kwamba hata wao hawalali kuhakikisha kwamba kuna kitu kinaendelea huko.
Waongo wanalala. Wanalala. Wanalala kwa sababu mimi namwogopa sana mtu anayependa kutumia karatasi na kalamu kwenye kufanya kitu kama hiki kinachogusa Watanzania walio wengi. Hakuna kulala.
Kutokana na maelezo ya wasimamizi wa kiwanda hiki, mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Ntibenda ametoa maagizo ya kuwashwa kwa mitambo yote ili kubaini kasoro zilizopo ziweze kufanyiwa kazi na kwamba atasimamia ili kuhakikisha kiwanda kinaanza uzalishaji.
Lakini nina hakika kuna mitambo mingine ambayo tunaweza tukawa tunazungumza hapa, lakini mitambo hii ikawa haifanyi kazi kwa sababu ni miaka 8 sasa. Lakini tutaijuaje? Serikali itajuaje kwamba baadhi ya mitambo imeharibika? Ni lazima mitambo iwashwe. Ikishawashwa itembee siku 7, tutajua ni mitambo ipi ambayo haiwezi kufanya kazi.
Endapo kiwanda hiki cha matairi cha General kitaanza kufanya kazi, kinatarajiwa kutengeneza nafasi za ajira takriban 300 na kuchangia pato la mkoa na taifa kwa ujumla. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.